Ya mechi ya Simba na Petro Luanda ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu unajua kwenye hali ya sasa hivi tulionayo hii, Petro wameingia na kuwa moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri ndani ya muda mfupi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa. Yes, walikosa ligi ya mabingwa msimu uliopita, lakini kabla ya hapo walikuwepo na walifika nusu fainali. Kwa hiyo sio, mimi nisingependa Simba itreat hii kama mechi nyepesi, kwa sababu ukweli ni kwamba sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, na unajua mechi ambayo unaanzia nyumbani ugumu unaongezeka zaidi, kwa sababu kama usipopata matokeo mazuri, kikawaida tumezoea kwamba mechi za kimataifa formula yake ni kwamba utapata matokeo nyumbani na ugenini you are playing for survival, kwamba utapambana kuepuka kufungwa, ukipata sare well and good, ukienda mbali zaidi kupata ushindi nayo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini imezoeleka hivyo kwamba mara nyingi Afrika hapa kila mtu anatetea uwanja wake wa nyumbani. Sasa kundi la Simba, mimi nimekuwa nikiwakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba kwamba sio jepesi. Watu wasilione kwamba eti lina timu moja tu kutoka kaskazini mwa Afrika, tofauti na wenzao Yanga ambao wana wapinzani watatu, wakadhani kwamba wao ndio wana kundi mchekea. Hili ni kundi gumu na huu mchezo sio rahisi, kwa sababu always kwenye ligi ya Angola, kwenye timu zao bora hizi kina Petro na Primeiro de Agosto na wengineo, kwanza msuli wa kifedha wanao wa kusajili the best players kutoka maeneo mbalimbali. Si ajabu sana kwenye kikosi ukamkuta kuna mchezaji kutoka Brazil au Ureno, lakini pia wana makocha bora. Sasa kwa Simba hii ambayo ina idadi kubwa ya wachezaji ambao pengine hawana experience kubwa sana na michuano ya kimataifa, ukiondoa tu wale ambao walifika fainali msimu uliopita na baadhi ambao wanakuja msimu huu, ni mechi ya kuiapproach kwa uangalifu sana. Watu wasiende na matokeo yao mfukoni to the extent kwamba labda matokeo yakipatikana ambayo sio mazuri wataanza kupaniki na kuona labda kocha mbaya ama mchezaji fulani yuko hivi. Watu wanapaswa kuelewa pia kwamba weight ya mashindano ya ligi ya mabingwa ni kubwa kuliko weight ya mashindano ya shirikisho ambako Simba alifika fainali last season. Kwa hiyo kwangu hii mechi ni ngumu. Simpi Simba nafasi ya moja kwa moja ya kushinda kwa sababu nadhani ni mechi ambayo hata wao wanaweza kupoteza, inaweza kuisha sare. Cha msingi tu ambacho mimi ningependa kukiona kwa kocha Pantev ni ku approach hii mechi kwa mazingira ambayo Simba haitopoteza, kwa sababu kama wakipoteza nyumbani itakuwa disaster. Yaani ukishapoteza mechi moja nyumbani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, kama ulikuwa na malengo ya kusema unataka kufika robo fainali, yale malengo unaanza kuyaondoa. Na hili tuliona hata kwa Yanga msimu uliopita kwamba walianza safari yao ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi kwa kipigo nyumbani dhidi ya Al Hilal, na hiyo ilikuja ikadictate aina ya destiny yao, kwa sababu pale walipokosa point 3 kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya MC Alger wakajikuta wanatolewa. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wanatakiwa wawe makini sana. By now nadhani Pantev ana faida ya kuiona Simba kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu alikuwepo Gaborone kwenye mechi yao ile, yeye mwenyewe akacheza dhidi ya wale Nsingizini. Kwa hiyo anayo picha, lakini trust me, kukutana na Nsingizini na Gaborone United alafu ukaja kukutana na Petro de Luanda ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo kama kuna vulnerability ambayo watu waliiona kwa Simba dhidi ya Gaborone na dhidi ya wale Nsingizini, kama makosa kama hayo yakijirudia kwenye mechi dhidi ya Petro, Petro atayaadhibu. Kwa hiyo sio mechi rahisi sana kama watu wanavyofikiria. Kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa hatua ya makundi, nao wanaanzia nyumbani na nadhani wanaanzia nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat. Majuzi kama ulimsikia kocha wa Al Ahly alisema kwamba AS FAR Rabat ni moja kati ya ndio timu bora kwenye ligi ya Morocco kwa sasa hivi. Of course ziko timu zingine kama mabingwa msimu uliopita RS Berkane, lakini wameanza ligi kwa kasi ya chini kidogo, tayari wameshapoteza, tayari kuna mechi wamepata sare. AS FAR Rabat ni moja kati ya timu kubwa za Morocco, hawajawahi kushuka daraja. Klasi yao ya wachezaji ni kubwa. Kwa hiyo Yanga hii ambayo ndio kwanza nadhani kwa kocha huyu Mwangola itakuwa ni mechi yake ya pili ya kimashindano toka aanze kuifundisha Yanga rasmi. Bado hii ni mechi ngumu sana kwao, lakini hawapaswi kuiapproach kwa woga just because tu anacheza na mwakilishi kutoka Morocco, kwa sababu wameshacheza dhidi ya timu kubwa nyingi tu, wameshacheza na Ahli kina Pacome hao walikuwepo, wameshacheza na timu kama kina USM Alger, kina CR Belouizdad na wengineo. Of Of course ukweli ni kwamba ni mechi ngumu ambayo hawana garantia moja kwa moja kwamba watashinda, na the fact kwamba wameipeleka mechi Zanzibar ambako kuna idadi ndogo ya wachezaji, that could be a slight advantage kwa wapinzani, lakini hawapaswi kukata tamaa wala kuingia ile mechi kwa woga, even though naamini kwamba matokeo ya ule mchezo yatakuwa dictated na dynamics zinazoendelea hivi karibuni, kwamba kocha bado hajapata muda mrefu wa kuistudy timu na kutengeneza timu ambayo iko very formidable kukabiliana na timu ya weight ya AS FAR Rabat, lakini sio issue, ndio mashindano yalivyo. Wakati mnamfukuza kazi kocha, huwa mnajua kwamba kuna mashindano yanakuja, so it's a decision ambayo Yanga waliifanya wakijua consequences zake. Pamoja na haya ninayosema, sio lazima kwamba itaathiri kile ambacho wanakwenda kukifanya, na mimi naamini uwezo wa Yanga kushinda walau mechi moja ama mbili kwenye mechi zake za nyumbani bado upo, even though ukweli ni kwamba wanaingia kwenye hii mechi dhidi ya AS FAR Rabat kama underdogs na AS FAR Rabat watakuwa ni favorites, lakini hawapaswi kukata tamaa.